Juni 10, 2022 ni siku ambayo aliyekuwa mshtakiwa watatu kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake aliachiwa huru, na hii ni baada ya kutuhumiwa kuchukua kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso, ambapo kesi hiyo ilifunguliwa mahakama ya hakimu mkazi ikaendelea, ambapo siku hiyo tarehe 10 hukumu ilitoka na kuachia huru. Miongoni mwa walioachiwa huru ni Watson Mahomange. Leo tupo nyumbani kwake hapa tuweze kuzungumza naye kwa sababu amekaa gerezani kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja na siku 10. Mambo vipi?
Mambo freshi, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko huru, tunaweza tukaongea karibu hivi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Watson Stanley Mahomange, nilishtakiwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi ya mwaka 2021, kesi namba 27, na nilishtakiwa kwa kosa la uhujumu uchumi, kosa la genge na utakatishaji. Ila mahakama kwenye kufuatilia ushahidi na kila kitu ili baini kwamba mimi sina hatia, ndio ikaniachilia, ikanifanya mimi kuwa huru. Nilikuwa gerezani, nimeingia nikiwa na umri wa miaka 26, sasa na miaka 27. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mara ya kwanza kwenda gerezani, ni mara ya kwanza kwenda mahakamani, ni mara ya kwanza kukamatwa, ni mara ya kwanza kushtakiwa. Ile siku ilikuwa ni siku ngumu sana kuliko siku zote. Maana unajua gerezani mtu akwambia wewe unaenda gerezani. Na gerezani kule unajua wanakaaga watu wababe sana yani. Kwa hiyo ile kitendo kilikuwa kina hofu kubwa moyoni, unawaza polisi walivyokuwa wanatupeleka, misafara ya magari, gari zinakimbizwa barabarani, zinakimbia. Kwa hiyo unakuwa unawaza sana, unajiuliza Mungu wangu leo naenda kukutana na nini huko. Kwa hiyo baada ya kufika gerezani kule, kumbe gerezani kuna taratibu zake na kuna sheria zake, na gerezani hamna uonevu kwamba mtu atakaa muonee mwenzake, kule hamna. Kuna askari kazi yao ni kuangalia mahabusu pamoja na wafungwa. Hizo ndo kazi wanazozifanya kule. Kwa hiyo masuala ya kuonewa sio na mtu kaenda akapigwa na mwenzake sio kavunjwa, kule hamnaga gerezani kule kuna sheria na taratibu zake. Gerezani unaamka saa 11:30, muda mwingine saa 12. Kulala unalala saa 10 mpaka saa 10 kasoro muda mwingine. Kwa hiyo unalala mapema sana. Sio kawaida kama huku nje unaweza ukalala saa 2 za usiku, saa 3, sio saa 4. Gerezani saa 9:30, saa 10 utakuwa umeingia kulala. Yaani huwezi zoea kwanza. Yaani ile huwezi zoea kabisa, hata kama wewe ni una ujasiri gani, huwezi zoea yale maisha. Yale maisha ni maisha magumu sana. Na yale maisha yako vile ili utakapoyapitia uyakumbuke, usirudie kufanya upumbavu au ujinga. Na pia gerezani wanaoenda wote sio wote wanatia, ndio maana kuna mahabusu na sehemu ya wafungwa. Kwa hiyo mahabusu ni watu ambao wamewekwa, yani wanahisika mahali, watu ambao wanahisika kwamba wanawekwa mahabusu, kesi zinapelekwa mahakamani, wanafuatiliwa, mashahidi wanakuja, mahakama inaamua kwamba huyu mtu ni mhalifu, sio mhalifu. Mimi nataka kuambia kwamba kuna muda unafika kila mtu anabeba msalaba wake. Kila mtu anabeba msalaba wake. Kwa hiyo baada ya vile ilifika muda kama kwenye hukumu pale uliona tulikumbatiana kwenye hukumu pale, tulikumbatiana baada ya hukumu kutolewa kwamba watoto mko huru. Maana kwanza mwanzo nilikuwa na hofu kwamba miaka 20, miaka 20 sio mchezo gerezani ndugu yangu, wewe mwenyewe unajua. Miaka 20 sio mchezo. Kwa hiyo baada ya vile ni furaha, kwenye kufurahi basi akanikumbatia akaniambia, bana mdogo wangu umeachiliwa huru, nenda, Mwenyezi Mungu akutangulie, niombee na mimi niachiliwe huru. Kwa aliniambia maneno yale. Basi na mimi nikamwambia bana sawa, nitakuombea, na mimi nikaondoka zangu. Kuna muda kweli ulikuwa umefika tulikuwa tuzungumzi kabisa, kutokana hata na ushahidi nilokuja nilotoa pale, tulikuwa si hatuzungumzi, na pia tulitenganishwa magereza. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa gereza hili, wao wanakaa gereza hili. Ndio vitu kama hivyo yani. Mimi nashauri vijana wenzangu wa sasa, vijana wenye umri wa chini kuanzia miaka 23, 24, 25 kupanda juu, wawe makini na maisha sana. Maana hata gerezani ukiangalia wanaokuja sana ni watoto wadogo. Wanakuja vipi? Wana simu, wana kesi za simu, umeiba simu. Yaani kuna kesi mpaka mwenyewe ukimwangalia mtu unatamani hata umpige kibao. Umeona? Kwa hiyo kuna kesi za hivyo, watu wanaibia watu. Kwa hiyo vijana wakae watafute kazi za kufanya, kazi za haki, kazi za uhalali. Umeona, kuliko kukaa kuletwa gerezani. Kule gerezani kwanza sio ishara nzuri wala sio picha nzuri mtu kukaa gerezani, wala sio sifa. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe makini, ugomvi usiokuwa na maana haufai. Yaani hivyo vitu vingi ambavyo unajua kabisa vitu hivi ni tofauti, yani ni vitu havifai, unatakiwa achana navyo. Sababu unasubiria ile hukumu, haujui hukumu inaendaje. Wanakuja watu wanakuambia hii kesi lazima mfungwe. Hii kesi lazima ufungwe. Wengine wanakuja wanakuambia bana, hii kesi mnaachiwa, kwa hiyo unachanganyikiwa. Na ukiangalia wafungwa pale wanavokuja, wanakuambia bana kesi yenu ya miaka 20 haina faini ile.
Sasa unakaa unamwomba Mungu kwamba bana Mwenyezi Mungu bana, mimi nakuomba nisaidie, wewe unajua kila kitu. Basi na Mungu alijibu maombi yangu akanisaidia, mahakama ikanikuta sina hatia, na submission yenyewe ile niliandika peke yangu. Nilifanya mambo mengi mwenyewe mahakamani pale na ilinisaidia.
Ulikuwa unajishughulisha na kazi gani? Na sasa hivi tunaona umeshaachiwa uko huru. Kazi gani utakayoifanya?
Yaani mimi kama nilivyoeleza, mimi nilikuwa ni mkulima. Kwa hiyo nimeachiliwa huru, nitaendelea na kazi yangu ile ya ukulima nilikuwa nafanya. Nifanya ukulima wa zao la parachichi. Kaka, hata ukimwangalia Waziri Bashe na yeye anaongelea sana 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 zao la parachichi, na ni kazi ambayo mimi ninaifanya na ni kazi ambayo mimi nitaendelea kuifanya, na hata kabla na kampuni ipo inafanya kazi vizuri, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi, na siku si nyingi, kati ya kesho, kesho kutwa lazima nisafiri niende Njombe kule nikaendelee na biashara na kazi zangu zile za ukulima. Mimi shukrani kwanza naitoa kwa ndugu wote, rafiki wote ambao walikuwa na mimi kwenye wakati huu wa shida, walikuwa wanakuja, wananitia moyo, wananipa maneno ya Mungu. Kwa hiyo zile ni shukrani tosha. Na pia kwenye mahakama nashukuru mahakama ilitenda haki, na ilivyokuwa inatoa haki ilikuwa ikifungua vifungu vya sheria. Kwa hiyo uliona kabisa hukumu ilivyosoma muda mrefu. Kwa hiyo mahakama ilikaa ikapima kwa yenyewe kama yenyewe, basi ikatenda haki, nikaachiliwa huru, na sasa niko huru, na siku si nyingi nitaendelea kufanya kazi zangu za kilimo. Ila kilichoniumiza mimi zaidi ni kipindi cha hukumu, na hata kikubwa kilichoniumiza nacho ni kutokana na kesi nilikuwa nimeipata ile kesi. Kwa hiyo ile kesi ilikuwa inaniumiza sana kwamba nimeshtakiwa na kesi mimi ya milioni 90 au comes. Umeona? Kwa hiyo ile ilikuwa inanipa mawazo sana. Nikawa nawaza bana, mimi nafanyaje hapa, nitafanyaje hapa? Na mwisho wa siku baada ya kujitetea vile na kusubiria ile hukumu, hukumu ile ilikuwa na yenyewe bado inanipa mawazo makubwa. Nilikuwa nawaza sijui kwamba nini kitaenda kutokea, maana hukumu ni mahakama ndio inayoamua. Mahakama ndio inakaa inapima ushahidi wake, inaamua hukumu, na anakuwa hamna mtu anayejua kwamba hukumu inakuwaje. Kwa ndio maana hata siku nimekuja mahakamani pale nilikuwa mnyonge sana. Nilikuwa ni mnyonge sana, nilikuwa sijui nini kinaendelea. Mimi kitu nitakachoweza kumwambia Sabaya, amuombe Mwenyezi Mungu, azidishe ibada kwa Mwenyezi Mungu na awe na imani. Iko siku naye atakuwa huru, iko siku na yeye mtamhoji kama mnavyonioji mimi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hii ni exclusive interview kutoka hapa Arusha, nyumbani kwa Watson Mahomange ambaye yeye pia alikuwa na kesi, lakini baadaye mahakama ya hakimu mkazi Arusha ikamwachia huru kutokana na kugubikwa kwa utata kwenye ushahidi ambao ulitolewa na upande wa jamhuri. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba, kwenye kamera yuko Baraka.